Titus Rweboshora ambaye mpaka sasa amekuwa paroko wa Kilimahewa anaenda parokia nyingine. Padre Vitalis Kasembo
Mama
ambaye mpaka sasa alikuwa Mburahati naye anapangiwa parokia mpya. Padre Ephraim Oga ambaye alikuwa msaidizi Mburahati anakuwa paroko wa Mburahati. Padre David Ngate anakuwa paroko wa Kilimahewa.
yuko vizuri.
Padre Dismas Kimboi aliyekuwa masomoni Marekani sasa anakuwa paroko wa parokia mpya. Padre Bernard Choa wa White Fathers naye anapewa parokia mpya. Padre Philemon Lukumu ambaye alikuwa paroko msaidizi Mijimbweni anapewa parokia mpya. Padre Arthur de Souza Ponte Junior aliyekuwa Kivule anaenda kuwa paroko msaidizi Mburahati. Padre Yohana Marunda aliyekuwa Makuburi kama msaidizi anaenda kuwa paroko wa Kigozi.
Vigwede ameshamtoa jana.
Padre Alista Makubi aliyekuwa paroko wa Oyster Bay na mkurugenzi wa utume jimboni amechaguliwa kuwa mkurugenzi wa utume TC.
Mwanangu askofu huyo.
Nafasi yake kama paroko pale Oyster Bay inachukuliwa na Padre Bartolomeo Rosso. Nafasi yake kama mkurugenzi wa uchungaji inachukuliwa na Padre Gerard Kamina. Parokia mpya, parokia ya Mtakatifu Gabrieli Malaika Mkuu Vianzi, hii inakatwa kutoka parokia ya Vikindu. Aje Padre Philemon Lukumu kuchukua barua yake.
Yupo bwana? Hajaja.
Philemon Fika njoo hapa. Alafu anayefuata parokia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Miembe Saba.
Walijua ni wakiwa wamejiandaa. Walijua bwana.
Haya, tutulie. Hii tumeipaisha tu kwa Ya tatu ni parokia ya Mtakatifu Antoni wa Padua Nyeburu. Hii inazaliwa kutoka parokia ya Buyuni na paroko wake atakuwa Padre Titus Rweboshora. Parokia ya nne ni parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Basi tosha, tosha, tosha. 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 Nimesema ni parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji ambayo inakatwa kutoka parokia ya Kongowe, na hii ni Mlamleni ambaye paroko wake ni Padre Bernard Choa. Ya tano ni parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Viwege. Paroko wake ni Padre Vitalis Kasembo. Parokia inayofuata ni Mtakatifu Stefano Shahidi Kigezi. Hii itahudumiwa na mapadri wa mitume wa Yesu. Naomba paroko wa Mbezi Manyema hawapo, watafuata ofisini. Mbezi Manyema. Naomba Padre Philemon Lukumu aliye ambaye alichukuliwa barua yake na Padre Lukumu na Padre Chowa. Naomba pia wafuatao wafike kuchukua barua zao. Padre Ephraim Oga, Padre Arthur de Souza Ponte Jr., Padre David Ngate, Padre Yohana Marunda, Naomba pia kuwakumbusha kuwa Baraza la Maaskofu tuliamua kuwa na siku ya kusali kuombea haki na amani katika taifa letu, na tuliomba wanakanisa wote wa Tanzania wawe na siku maalum ya kusali tarehe 23 Agosti. Kwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ninaomba kuagiza ifuatavyo: katika parokia zote na asasi zote tujipange kufanya